Dada wa kazi. Wewe aje dada wa kazi. Sasa mbona nakuita muda wote uji? Haya, ulikuwa unafanya nini huko ndani muda wote?
Namalizia kupika.
Ushamaliza kila kitu? Sawa. Chakula cha mume wangu Mponji nakuja kuandaa mimi mwenyewe mezani, sawa?
Sawa.
Weka tu mazingira sawa, chakula cha mume wangu Mponji nakuja kuandaa mimi mwenyewe. Sawa? Na mwanangu Shadia akasharudi shule?
Ndio, sharudi.
Kaoga, kala, Kwa hiyo saizi kalala au?
Ndio, kila kitu.
Aya, mlee vizuri mwanangu, sawa? Maisha hubadilika. Leo wewe hapo ndo dada wa kazi yani. Mimi ni mama wa mjengo. Unaonaje hiyo? Ulipokuwa unaninyanyasa, nimemiliki bwana sasa. Aya, kaniwekee ndani. Kaendelee na kazi zako. Ah. Sitaki mume wangu aje akute madhaifu hapa. Umeelewana?
Sawa.
Sawa. Bwana, simu ya nini? Nataka kuangalia movie mimi.
Usifanye hivyo, naomba simu.
Hapana, sitaki.
Nipe basi simu.
Sikupi, nataka niangalie movie lakini mume wangu.
Mage, nipe simu basi.
Hata sikupi mume wangu.
Usifanye hivyo, naomba simu.
Yaani leo unashinda nayo mimi.
Mage, naomba simu.
Hata sikupi mume wangu. Yaani naangalia movie.
Naomba simu basi.
Bwana niache.
Naomba simu. Mage.
Sikupi.
Mage, naomba simu.
Sikupi. Tutaona. Sikupi.
Nimekukamata.
Bashadia.
Nataka niangalie movie.
Bashadia. Bashadia.
Achia, achia.
Bashadia. Simeniambia mnataka maji ya kunywa.
Maji.
Maji.
Ha, hata tuja kutuma Hajra. Jamani, mbona unajitesa? Lakini acha tu nimpe mume wangu. Asante. Imetosha?
Asante.
Asante Hajra.
Mage. Mage.
Abe.
Mafuta ya kupikia yameisha.
Usimwite Mage. Mwite boss. Mwite nani?
Boss. Hajra, hela iko hapo mezani. Inatosha kila kitu. Sawa, nenda kaangalie tu pale kwenye ile meza ya chakula. Sawa Hajra? Sawa. Aya mami.
Checheme na tembelea choki, mapenzi yamenikataa, na bembeleza sichoki, na bado ananikana. Nimekuwa tahira tahira, naongea na kimvuli changu, yamezidi madhira madhira, napambana na hali yangu, nazeeka sasa kabla ya siku zangu. Penzi liko nusu jaba, linavuja upande wangu, nateseka dada, iponye hali yangu, pambana kujaza kibaba, nijikune mgongo wangu. Ungenipa nafasi oh, niheme, kuyaficha siwezi, bora niseme.
Mashadia. Mashadia. Nakuomba.
Pole na kazi.
Asante Bashadia.
Mashadi, nimekuita hapa kwa jambo moja. Unajua kipindi kile ambacho nakuacha niligafirika, nilikuwa nina hasira kwa sababu ya yale ambayo yametokea. Sitaki kuyaongelea hayo kwa sababu yameshapita. Ila kama binadamu naenda mbele narudi nyuma, kuna vitu naona sifanyi sahihi. Kusema kwamba wewe ambaye ulikuwa mke hapa afu tena unakuwa dada wa kazi hapa hapa, naona si sawa, ingawa yalikuwa ni matakwa yako. Kwa hiyo kwa sababu sehemu kubwa ya mali tumechuma wote, mimi nilikuwa ninaona ni heri nikupe mtaji wa kutosha na wewe ukafanye maisha yako mbele ya safari. Kwa hiyo ni hivyo tu Mama Shadia.
Bashadia, mimi nikajua labda umeniita hapa unataka kuniambia kwamba Mage yani aniachie nafasi yangu ya kuwa mke. Ndio unaniambia hivi kweli? Kwani unafikiri mimi ningekuwa nataka hizo pesa, nataka mali, eh? Ningeenda hata serikalini huko tukagawana. Najua tulivyopambana, lakini sijafanya hivyo. Mimi kwako ninachokitaka ni mapenzi tu. Nataka ndoa yangu. Sasa mimi sijali kuhusu pesa, sijui mali, mimi hayo sijali. Bashadia, mimi nishakwambia mimi nataka kuwa mdada wa kazi. Ili japo nijifunze jinsi Mage ambavyo alifanya mpaka akachukua nafasi yangu. Na kwa sasa hivi si unaona nimebadilika sana. Ni tofauti na mwanzo. Au wewe huoni Bashadia? Bashadia, kwa unataka kuniambia ni hukumbuki tulipotoka mimi na wewe? Eh? Hukumbuki ulivyokuwa unaniita hani na kuita switi? Hukumbuki hayo?
Nakumbuka.
Unakumbuka nini kipenzi changu, yani enzi zetu zile za mimi na wewe?
Nakumbuka ulinitangazia kwa watu kwamba sikufikishi kileleni na vile vile ulinisaliti. Hicho ndo nachokikumbuka.
Bashadia.
Checheme na tembelea choki, mapenzi yamenikataa, nabembeleza sichoki, na bado ananikana.
Bashadia.
Nimekuwa tahira tahira, naongea na kimvuli changu, yamezidi madhira madhira, napambana na hali yangu, nazeeka sasa kabla ya siku zangu. Penzi liko nusu jaba, linavuja upande wangu, nateseka dada, iponye hali yangu, pambana kujaza kibaba, nijikune mgongo wangu.
Vipi Hajra, mbona kama una mawazo sana?
Amna.
Kweli au unaumwa?
Niko sawa.
Najua utafurahi Hajra kwa sababu nimekuletea yale mambo yako unayoyapenda. Nimekuletea makeup. Najua unapenda, ulikuwa unapenda sana kujipodoa, kuwa mrembo nini, yani nimekuletea. Najua hivi ni vitu vyako, saizi utakuwa na furaha mwenyewe. Hivi hapa. Najua utakuwa umevimisi sana, si ndio? Jamani. Hivi hapo unaweza ukavifunga tu mwenyewe. Na box lake hilo hapo, na glycerin ya kulainishia ngozi, changanya kwenye lotion hii hapa. Mimi mwenzio ya mambo hata sijui sana, ila kama vipi unaweza ukanifundisha na mimi nikajipodoa.
Nakushukuru sana Mage. Ujue Mage, kuna kumfundisha mtu kwa maneno au kwa vitendo. Lakini wewe umenifundisha kwa vitendo. Nashukuru sana.
Hajra, unamaanisha nini?
Toka nimefika hapa unanitendea vizuri. Tunafanya kazi kwa sawa. Kuna wakati mwingine hata wewe unanizidi. Yaani unaishi na mimi vizuri kiufupi. Na anapendeza kama unavyoniona. Nashukuru sana Mage.
Usijali Hajra, kwa sababu nakupenda tu. Halafu kuwa dada wa kazi sio kwamba ndo usijipodoe, usipake makeup, usivae vizuri, hapana. Mwanamke yote lazima ujipodoe, uonekane na muonekano mzuri, ukavutia hivyo.
Shukuru sana Mage.
Haya, usijali. Nina upendo tu na wewe, sina roho mbaya na wewe wala kinyongo na wewe.
Asante sana.
Haya, mimi niko zangu ndani. Mtoto yupo ndani? Kalala? Haya, sawa. Acha nikamuone.
Nina sura yangu nzuri, ananiletea makeup ya nini? Makeup yenyewe ya shilingi 2000. Eti nakupenda. Namwangalia. Hata simalizi. Sikia nikwambie rafiki yangu Halima, mimi kukutoa huko kote nikakuleta huku mjini nikakupangishia, afu mitaa hii ya karibu, nataka unisaidie jambo moja. Unaiona hii nyumba? Mimi ndo nilikuwa mama mjengo. Afu huyu unayemuona ndani, yeye ndo alikuwa mfanyakazi wangu. Lakini kafanya figisu zake akanipindua mimi. Sasa hivi unaniona nahangaika, mimi ndo mdada wa kazi.
Huyu mshenzi huyu?
Ndio.
Limeshaisha hilo.
Sasa mimi nimekuleta kwa lengo moja tu, rafiki yangu Halima. Naomba uwe karibu naye. Yaani muda wote mpeleleze, mfukunyue, akwambie mambo yake. Na sio kukwambia mambo yake tu. Yaani peleleza kila kitu. Yaani lengo langu nataka wewe umgombanishe, yaani tumgombanishe yeye na mume wake. Ili nimchukue mume wangu mimi arudi kwenye himaya yangu. Ili yeye awe mfanyakazi, ikibidi arudi kwao. Yaani sitaki hata kumuona. Na wewe ndo wa kunisaidia. Kwa hiyo naomba unisaidie hili. Yaani fanya ufanyavyo wagombane.
Hilo tu. Kwanza mdada mwenyewe nimemwangalia, nimemchunguza, ni mshamba mmoja tu. Yaani yule kumgombanisha dakika sifuri sana. Hiyo kazi niachie mimi. Unaniona mimi? Nishawahi kugombanisha watu kwenye mjengo wa gorofa. Sasa uje niambie mimi nyumba yenye vyumba viwili?
Gorofa? Wewe.
Niligombanisha watu kwenye gorofa wakaachana na nilipewa kazi. Kwa hiyo huyu hapa nipe siku hizo 3. Utasikia vurugu meshi. Yaani tutamchinjilia mbali huyo. Hana lolote yule. Niamini mimi.
Kweli?
Lakini kikubwa maokoto, si unajua?
Sikia nikwambie kuhusu pesa wewe usijali. Ila ukija ukinidanganya utaiona sura yangu halisi ilivyo.
Oh, rafiki yangu. Tumekuwa wote utotoni jamani, umenisahau.
Mimi simwamini mtu yoyote sasa hivi bwana.
Mimi sio msaliti.
Mimi ninachokitaka nifanyie kazi yangu, mimi nitakulipa hela yako. Si unaelewa? Afu sasa hivi si unajua hapa niko nafuatiliwa. Sasa wewe itabidi uende, kila kitu utanipigia simu, tamalizana nawe sawa?
Kwa tangulia nenda, nataka nifikirie mipango yangu jinsi ya kufanya. Tamchinjilia mbali mshenzi. Hajanijua huyu mtoto wa kike mshamba mmoja, atamchinjilia mbali huyu. Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante. Saizi.
Salama, sijui wewe.
Poa.
Karibu.
Asante.
Asante. Naitwa Halima, sijui naitwa nani mwenzangu.
Naitwa Mage.
Sawa. Mimi ni jirani kwenye ile nyumba ya pale.
Ah, ile mitaa ya pale nyumba ziko pale. Ah, karibu mwaya.
Asante.
Umehamia lini?
Asante. Nahamia tu hivi juzi kati.
Ah.
Watu wote hawapo, wameondoka, wameenda kazini, nimebaki mwenyewe.
Ah.
Nikaona ngoja nije tu kwa jirani ili nije nipige pige story.
Sawa. Ila kwa sasa hivi natoka, labda kwa baadaye.
Basi haina shida. Kama unatoka nitarudi baadaye.
Sawa. Sawa, haina shida. Dada,
Niambie.
samahani kwa swali nitakalo kuuliza. Kwani umeolewa?
Kwani huwezi kuwa na rafiki ambaye hajaolewa?
Hapana, usijisikie vibaya, nilikuwa nauliza tu.
Sawa, hamna shida.
Sawa.
Sawa, takuwa nakuja muda wote kupiga story. Unajua wale pale hawakaagi. Yaani muda wote wanakuwa kazini. Alafu mimi nipo tu nyumbani sina kazi. Naona bora kukaa kuzoeana tupige story. Wewe si mwenyeji?
Sawa. Yeah, mimi mwenyeji.
Utakuwa unanionyesha na mazingira nini? Hapa pia nyumbani kwako?
Yeah, ni kwangu.
Haina shida.
Haina shida.
Basi sawa, mimi naondoka.
Aya. Wacha tuongozane maana nilikuwa naelekea huko.
Haya. Sawa, haina shida.
Aya,